Kwa hapa kwetu Tanzania, na Mtanzania yeyote naweza kusema ambaye labda amekuwa na akili zake timamu katika miaka 10, 15, 20 iliyopita ataweza kuthibitisha haya. Kumekuwa na mabadiliko ambayo mimi nayaona kwanza makubwa mawili. Moja, na yote yanahusiana na mvua na kipindi cha ukame. Mvua katika maeneo mengi zimepungua, msimu wa mvua umepungua, lakini pia mvua kunyesha nyingi kwa muda mfupi, siku kadhaa ama wiki kadhaa, matukio haya yameongezeka. Mvua ambazo zinapelekea maafa, mafuriko na kadhalika yameongezeka. Kumekuwepo na mafuriko miaka 50 iliyopita, miaka 40 iliyopita, lakini hata ukizungumza na wazee wetu watakumbuka kwamba labda kulikuwa na mafuriko kipindi fulani, na hata watoto waliozaliwa kipindi hicho kuna majina waliopewa yaliyoendana na hayo mafuriko kama namna ya kukumbuka. Lakini wao wenyewe wale wazee watakuambia kwamba mafuriko ambayo yametokezea ndani ya miaka 10 mpaka 20 iliyopita imekuwa ni mara kwa mara ukilinganisha na kipindi cha miaka iliyopita. Lakini vile vile jamii nyingi za Watanzania wamekuwa wakijikuta mvua zinanyesha katika kipindi ambacho sicho walichozoea. Wametayarisha mashamba, wamepanda, mvua hazikunyesha. Baada ya siku kadhaa mvua zinaanza kunyesha, zinanyesha nyingi katika muda mchache, zinaharibu mazao mashambani. Haya matukio ya namna hii yamekuwa yakiongezeka, na ndio maana kumekuwa na upungufu wa chakula ama baa la njaa katika maeneo mengi ya nchi katika miaka hii 10, 15, 20 iliyopita ukilinganisha na kabla ya hapo. Lakini vile vile swala la ukame. Ukame ulikuwepo, iwe ni mwaka 1900, mwaka 1930, mwaka 1950, kuna nyakati ambazo kulikuwa na ukame. Na ukiangalia katika historia yetu, ukizungumza na wazee wataeleza nyakati ambazo kulikuwa na ukame. Lakini kama ilivyokuwa kwa mvua, matukio ya ukame yameongezeka miaka ya hivi karibuni ukilinganisha na miaka ya zamani. Kwa mfano, mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa pamoja na wenzangu maeneo ya Longido, na wakawa wanaelezea ukame ambao umekuwepo pale, na wanasema ukame huu umeanza tangu mwaka 2019. Kwa hiyo mpaka mwaka jana 2022 wanaona kabisa kwamba ule ukame umekuwepo kwa muda mrefu. Kwanza ndani ya mwaka mmoja, miezi ambayo inakuwa ni miezi ya ukame imekuwa ni mingi tofauti na kipindi cha nyuma. Halafu kutokea kwa matukio ya ukame kumeongezeka. Zamani ilikuwa kwamba ikitokea ukame wanajua kwamba itakuja miaka ya neema, kama ni mifugo yao basi itazaliana na wataweza kuendelea na maisha yao. Lakini wanasema kwamba kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni, kwa mfano mwaka 2006, 2007 mpaka 2009 kulikuwa na ukame, halafu mwaka 2014 mpaka 2016 kulikuwa na ukame, halafu mwaka hiyo 2019 mpaka 2022 kumekuwa na ukame. Wakati zamani ndani ya miaka 10, 20 pasingetokea vipindi vya ukame uliokithiri vitatu kama ambavyo imetokezea katika ndani ya miaka hii 20. Kwa hiyo hicho ni kiashiria kimojawapo cha kwamba mabadiliko ya tabia nchi Tanzania yameongezeka. Mvua zinazosababisha maafa zimeongezeka, mvua zinanyesha kipindi ambacho hatutarajii, yani nje ya msimu ule wa mvua, na zinanyesha kubwa zinazosababisha maafa. Halafu vipindi vya ukame vimeongezeka, muda wa ukame umeongezeka, na ule ukame wananchi wanasema ni ukame uliokithiri unaosababisha athari kubwa sana. Haya ndio mabadiliko hasa ya tabia nchi ambayo yanaonekana nchini mwetu.